Nikasema mashindano ya msimu wa sita, sisi kama uongozi tunazidi kubadilika kutokana na mpira, yani kila miaka inavyokwenda sisi tunabadilika. Yani tunakuwa. Basi na nyinyi vilabu mtuonesha nyinyi kufanyaje? Kukua. Naitwa Yusuf Kilonga, ndio mkurugenzi wa mashindano haya ya Kilonga Cup. Leo kwenye mkutano wetu tumewaita vilabu vyote mje mshiriki katika kikao hiki. Nia na makusudio kama yalivyoelezwa na katibu kwa ajenda alizozizungumza hapa. Najua kwamba kila timu au kila kilabu hapa kiko saizi kiko hai tuseme na mchakato wa ili tunaloliendea. Kwangu mimi kwanza ni vishukuru vilabu kwa kuonesha umoja na ushirikiano baina yenu nyinyi na sisi toka tulipoanza kwenye playoff mpaka hapa tulipokuja kuvipata vilabu 18. Kwa hiyo hongereni sana kwa nyinyi ambao mmeingia kwenye hatua hii, kama ambavyo tulikuwa tukiongea huko nyuma kwamba pambaneni ili kwenye 18 bora na wewe uwepo. Kuna mambo mazuri huko mbele yanakuja. Kwa mmebahatika nyinyi ndio mpo hapa leo. Lakini vile vile kipekee nitoe shukrani za dhati kwa chama cha mpira cha wilaya ya Bagamoyo. Kimekuwa kikitusapoti kwa hali na mali mno kupitia katibu wa chama hicho Bwana Salum Kanema. Kwa hiyo pia natoa shukrani zangu za dhati. Mimi sina mengi ya kuzungumza kwa sababu mengi yamezungumzwa na kikao cha leo ni kifupi. Nilikuwa tu niseme kwamba tulizungumza kwenye kikao kilichopita kwamba mashindano yetu ya mwaka huu 2025 mshindi wa kwanza atapata zawadi ya shilingi milioni 5 na mshindi wa pili atapata zawadi ya shilingi milioni 2,500,000. Hizo katika pesa, lakini mshindi wa kwanza maana yake anapata milioni 5, atapata kikombe, atapata na medali. Na mshindi wa pili atapata milioni 2,500,000, atapata na medali. Na vile vile. Kisha ukiacha hayo, bado kuna hivyo vitu ambavyo nilikwambia ukiingia huku utakuja kupata vitu vizuri. Kwamba kuna zawadi zingine tutazitoa ambazo tutaziboresha zaidi kwa mwaka huu. Kwa mfano kuna zawadi ya mfungaji bora. Mwaka jana ilikuwepo na mwaka huu pia ipo. Lakini tutaiboresha zaidi. Kwa maana kwamba atapata medali kisha atapata na bahasha ya hiyo mfungaji bora. Mfungaji bora kwa mwaka huu atapata 50,000 na medali yake, pesa taslimu hiyo. Na kuna kipa bora naye atapata hela hiyo hiyo 50,000 na medali. Na mshindi mwingine ni mchezaji bora wa mashindano yote kwa ujumla. Yaani kwamba mashindano toka tunaanza leo mpaka siku tutakapokuja kumaliza, basi tutaangalia hapa kwenye mlolongo wote nani mchezaji bora wa yale mashindano, naye atapata medali pia atapata na pesa taslimu shilingi 50,000. Na vile vile kuna jambo ambalo ndio huwa nalizungumzia siku zote la hamasa. Kuna baadhi ya timu humu wala sina sababu ya kuzitaja, tunajuana. Wala huna sababu ya kuambia jamani njooni kwenye hamasa au timu mbona hazina hamasa, au wao siku zote ni watu wa hamasa. Kwa hiyo kwenye hamasa hapa ili jambo liko kwangu mimi mwenyewe ndio nitakayejua, kwa sababu zawadi natoa mimi, ndio nitajua bwana mwaka huu mshindi wa kwanza hamasa timu fulani, amini kikundi fulani, mshindi wa pili kikundi fulani, mshindi wa tatu kikundi fulani. Na hizo zawadi nitazitoa mimi mwenyewe, mkizipata mzipokee. Lakini kuna ule ulalamishi unakuja kwamba mtu anasema oh bwana sisi ndo tulikuwa wa kwanza, sisi wengine. Kuna vigezo tunaviangalia au tunaviangalia. Unaweza kwa kweli una hamasa, lakini kuna vitu Bado hujafikia kwenye ile ubora katika ile hamasa ambayo wewe unaifanya. Kwa hiyo mshindi wa kwanza wa hamasa atachukua shilingi 400,000. Mshindi wa pili atachukua shilingi 300,000. Mshindi wa tatu atachukua shilingi 200,000. Hiyo kama mkijua kabisa hivyo. Kwa hiyo ukipata hela yako pale wakati wa hamasa, tunatoa zawadi za hamasa, usije ukaona kwamba mbona mimi sikupata. Tumefanya hivyo kwa sababu gani? Tumeona kwamba tukisema tuchukue mshindi mmoja wa hamasa tumpe milioni 1. Kwa nini milioni 1 tusifanyeje? Tusigawane gawane hii, au hii milioni 900,000 au 300,000 tugawane gawane ili walau kila mtu afanyeje? Apate. Ndio maana tumeona tufanye kwa mtindo huo. Lakini vile vile hii kwa vikundi vile vya hamasa. Kuna zawadi nyingine mwaka huu inakuja mpya ya mtu au watu. Hii unajitegemea. Anaweza akawa mtu au watu, nieleweke vizuri hapa. Akajitegemea mwenyewe kuja kutuletea hamasa pale uwanjani. Maana watu muona wapo afu tulikuwa hatuwazingatii. Unaweza akaja mtu pia kujichetua tu kuja kuleta hamasa ya mashindano haya, lakini yuko peke yake. Mwisho wa siku sisi tunasema tu bwana, ushindi fulani yule tutamweka kwenye kundi gani? Kwa hiyo kuna kundi, kuna hii hamasa ya jumla ina zawadi yake, alafu kutakuja kuna hamasa ya mtu mmoja mmoja au watu. Wanaweza kuwa wawili, wanaweza kuwa watatu, wanaweza kuwa wanne, wanaweza kuwa watano. Wakaamua bwana, sisi tuorganize kitu fulani kwenye mashindano haya mwaka huu, tulete kitu fulani cha kipekee. Basi pia hao watakuwa na zawadi yao hao watu. Ila zawadi yao mtu mmoja mmoja, hao watoto watatu, watoto hii moja tu, na hao watachukua shilingi 200,000. Kwa hiyo ni jambo jipya ambalo mwaka huu lipo. Kwa kama una mtu unaona ana talent ya kipekee kwenye matimu yenu huko aje. Lakini hii haitomaanisha kwamba hizi hamasa za jumla za timu zisiwepo. Hizi ziwepo, na hii ya mtu mmoja mmoja pia iwepo, kwa sababu hizi zote zawadi zinagaiwa. Kwa hiyo hayo ndio ambayo nilikuwa nataka niyaseme hapa kwamba kwa mwaka huu hilo ndio ilikuwa jambo jipya la kumleta, yani la kutoa zawadi kwa mtu mmoja au kwa watu wawili au watatu watakaokuja na hamasa tofauti katika mashindano haya ya mwaka huu 2025. Baada ya kusema hayo, nafikiri nawatakia kila la heri, mkajiandae vizuri katika mashindano haya. Kila timu na imani kwamba wamejiandaa vizuri, na kama walivyozungumza ndugu nani wenzangu hapa kwamba hakuna timu iliyoandaliwa kuwa nani bingwa. Mwaka jana hapa imecheza Kitopeni, ambao tunasema timu yangu. Ni kweli timu yangu na naisupport, lakini sio tu Kitopeni, na support timu zote mimi hapa. Zote mimi na support hapa. Lakini Kitopeni ndio mambo kwenye duka. Na ndio hawa waliokuwa sababu ya mashindano haya kwanza. Ya leo hii tuko hapa, basi Kitopeni wao wameshiriki kwenye hili. Kwa hiyo ingekuwa ni kuandaa mashindano, basi mwaka jana bingwa angekuwa nani? Na mwaka juzi bingwa angekuwa nani? Lakini mbona hayo mabingwa?
Miaka yote.
Mbona hawawi? Kwa hii taswira kusema kwamba kuna bingwa anaandaliwa haipo. Ingekuwa miaka hii yote mitano iliyopita hii Kitopeni ndio bingwa hii. Lakini kama tulivyosema tunaweka mashindano katika namna hii kubwa kwamba mpira ufanyeje?
Chezo.
Na ndio maana hata kwenye kikao cha mwaka, yani tulichokaa kuangalia ile mashindano mwaka jana, kuna timu yote ileta malalamiko ya marefari. Tulizungumza ubaya wa marefari ama tatizo la marefari. Kila mtu alisema wale marefari walikuwa fair. Maana yake kilichoamua ni wewe mwenyewe na timu yako uwanjani. Na kila siku sisi kama kamati tukikaa na waamuzi tunawaambia kwamba jamani, aliyejiandaa vizuri kwa mechi husika kwa siku hiyo ndio akafanya nini? Ndio akae mshindi. Ila kuna changamoto za kibinadamu ndogo ndogo hizo zipo. Lakini tunaziangalia zipo kwa kiasi gani na nyinyi mnaangalia ziko kwa kiasi gani, kwa wingi au kwa uchache. Hawezi mtu akawa perfect siku zote kama sisi binadamu wengine tulivyo. Lakini kwa kiwango gani? Na ndio maana tumeona kwa mwaka jana mashindano yalichezwa hapa kwa uzuri na hakuna malalamiko yote ya waamuzi. Kwa hiyo tunaomba sana kwamba vilabu mcheze, mtu usiwe tena ile timu ya ile si timu ya kamati, ile timu ya marefa.
Ungekuwa kuna sababu ya leo hii tuache shughuli zetu tukae hapa. Sasa kama mimi nilikuwa nataka Kitopeni wawe mabingwa, si ile hela tunawapa. Hichi kitu mimi kina nyuma sana hiki cha watu kusema Kitopeni timu yake, sijui timu yake. Hii Kitopeni kwanza ndio inaleta hamasa kwenye mashindano. Itoke Kitopeni hapo uone mashindano yatakuwaje. Lakini mtu akija akiangalia, Kitopeni amekuja hivi hapa. Ngoja na sisi tuje hivi. Mimi nimeletea Kitopeni kuja kuleta hamasa kwenye mashindano, sasa ichukue kombe. Na ingekuwa ichukue kombe basi ingekuwa sema bwana Mpingo bwana ichukue hii. Lakini tunasema bwana fair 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 fair. Lengo kwamba watu wacheze na watu watoke. Yaani hii Bagamoyo watu watoke kupitia haya mashindano, tufaidike kupitia haya mashindano. Na watu wanafaidika wanaohitaji kufaidika. Hilo ndio lengo kubwa. Sio zawadi, sio nani kwa mshindi wa kwanza, sio nani kapata jezi. Yaani dhumuni la msingi la mashindano ni kuhakikisha kwamba wana Bagamoyo au wana Pwani kwa ujumla au wana michezo wote wa mpira wa miguu Tanzania nzima kwamba kupitia mashindano haya kuna kitu mimi nitafaidika nacho kama mchezaji kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ukatoka Bagamoyo ukaenda sehemu nyingine, au ukatoka daraja hili ukaenda daraja lingine, ukaonekana kuna watu wameonekana hapa kwenye mashindano haya na wamekwenda sehemu nyingine. Yaani haya mashindano haya yamewatoa kutoka daraja moja kwenda daraja lingine. Ndio lengo ya mashindano. Kwa hiyo tuyachukulia mashindano katika ngazi hiyo. Tusichukulie mashindano kama yale ya Chandimu yale ya kuweka magoli huku na huku mawe tunakipiga hapo katikati. Hapana. Yaani mashindano ambayo yako katika mfumo na mara tunaomba tunapenda na sisi kama vilabu tuyachukulie uzito huo. So unakuja pale na benchi lako la ufundi, watu wakaa pale, refa nani, unakuja pale nani huyu daktari, una kanda mbili, umevaa pensili imechanika chanika tu, unakimbia kwenda kule uwanjani huku unapandisha suruali. Sasa inakuwa hiyo sasa huo ni mpira wa mtaani. Unavaa smart, unakuja pale kama kocha, unakuja pale kama
Ndugu waandishi wa habari na vilabu vyote ambavyo vimefika hapa, nadhani hapa leo tuna shughuli moja tu ya ugawaji wa jezi za mashindano ya makala ya 6 ya Kilonga Cup 2025. Lakini kabla sijaingia kwenye ajenda niseme machache tu. Kwanza tumshukuru sana mkurugenzi Yusuf Kilonga, amekuwa akiuheshimisha sana mpira wetu wa Bagamoyo kwa mashindano yake haya ambayo ni makubwa ndani ya wilaya, ndani ya mkoa, lakini sasa yanaenda viral hadi katika mikoa mingine ya nchi. Kwa hiyo nimshukuru sana. Lakini pia nipongeze kamati chini ya mratibu ndugu yangu Idi Mpingo. Mara zote amekuwa akifanya vizuri, mapungufu na kibinadamu. Nadhani this time umejipanga vizuri zaidi kufanya vizuri na bora zaidi kuliko miaka yote, kwa sababu unapofanya unaangalia changamoto, unakwenda kuwa bora zaidi. Lakini tatu, kwa vilabu, twendeni tukacheze mpira. Twendeni tukacheze mpira. Mimi naamini wote mlioingia kwenye 18 bora ni timu bora, na kila mmoja miongoni mwenu anaweza kuwa bingwa, ila maisha yana bahati. Inategemea bahati itaangukia kwa nani mwaka huu, kwa sababu wote mmeandaa timu, wote mnajua namna gani mmejipanga nje ya mchezo na ndani ya mchezo, kwenye mabenchi ya ufundi na zile kamati zenu za ufundi. Tumeona watu jana usiku walali, umeona wanapokwenda mbio Mange Town na Mambao, ni katika kuhangaika tu kuhakikisha kwamba kila mmoja anakwenda kupata chochote kitu. Lakini pili, kanuni amezungumzia katibu wa Frat, nendeni mkasome kanuni hizi mshakabidhiwa hapa na mratibu na kamati ya mashindano ya Kilonga, msende mkazifutika kwenye michago, nendeni mkazisome. Na hizi wasio kama gazeti, someni taratibu kidogo kidogo, mtajua tu. Mkizisoma hizi na kuzielewa, tutakwenda kupunguza malalamiko na mizozano na maneno maneno. Kondeni mkazipitie kanuni. Mara kadhaa mnapewa na mmekuwa kufanya hivyo, lakini tunakuwa hatuzipitii kanuni za mashindano. Sawa sawa, eh? Tuliona mwaka jana kuna klabu moja ilikuja ikareact kwa sababu hawakusoma kanuni, lakini baadaye mratibu alipoenda kuwafahamisha wakawa wameelewa. Sasa this time nadhani kila atakayepewa kanuni akazipitie kanuni, zisomeni kwa utaratibu na mtazielewa. Kwenye changamoto kamati ni wasikivu sana, mwoneni Mpingo na kamati yake atakusaidieni, lakini kanuni ndio hizi.
Hamna kitakachobadilika kwenye kanuni, kikubwa mkazipitie na kuzielewa. Lakini kipekee kabisa, mimi matarajio yangu tunakwenda kucheza mashindano haya kwa amani na utulivu. Na hiki ni kipindi cha uchaguzi. Isije ikaonekana kwamba mashindano yetu haya ndio sehemu ya uvunjifu wa nini? Wa amani. Please, tunaomba mkaheshimishe mashindano haya, mcheze kwa nidhamu, mabenchi ya ufundi muwe na discipline. Tunaamini watakaokaa kwenye mabenchi ya ufundi professional kabisa watakuwa ni makocha, kwa sababu tulitoa kozi, tunaona hapa kina Mchina wapo, kina Deo na kadhalika na kadhalika. Naamini hao ndio wengi watakaoenda kukaa kwenye mabenchi ya ufundi. Mwisho na kwa ulazima zaidi, amezungumzia hapa katibu wa Frat, na mimi na cement kwenye hilo. Niombe kamati, na mara kadhaa nimekuwa ikifanya hivyo, kwamba kwenye mabenchi yenu ya ufundi wanakuja watu wanakaa, wengine waganga, hata kama mganga nyewe muandikeni kwenye benchi la ufundi. Yaani tuipate ile namba ya benchi la ufundi, si inatakiwa mkae 10, mkiwa 10 9 wawe technical. Yule mganga naye atavaa jezi ya Kilonga, sisi hatujui, sisi tunajua ni technical, kumbe ni mganga. Akae pale, kwa maana hatutaki kuona namba inaongezeka. Sawa, wengine wanakuja watu wadogo wanajazana kwenye mabenchi pale. Sasa inakuwa sio vizuri, tunaharibu taswira. Tuwe professional. Haya mashindano yana standard zake, yana grade zake, kwa hiyo tuwape standard hizo. La mwisho, mwaka huu nadhani zitatoka kiti, si ndio? Jamani, hizi kiti tukipewa tunapewa moja moja. Lakini katika uchache huo hatuchezi mechi kwa mfululizo. Kwa mfano tukicheza leo Mchina, si ndio? Ndio juma ngapi? Jumatano. Game ya pili lini?
Tarehe 15.
Tarehe 15. Hii kiti leo naifua, si ndio? Lakini hizi kiti zimekuwa zikitolewa mara kadhaa na mkurugenzi wa mashindano. Mimi ninayo hii, ninayo kijani, ninayo, yani ninazo nyingi. Kwa jaribuni kuvaa zile kiti ili kuyapa taswira haya mashindano. Zisiwe kama casual dressing, lakini pia tuzifanye kuwa kit. Lengo hizi ni kit dressing. Kwa tuzivae kama kit katika mashindano na inapendeza. Mimi I don't know kama this year tutakwenda kuwa exclusive, mimi sijui. Lakini kama itakuwa hivyo, tukiwa kwenye kit moja tunapendeza. Mimi baada ya kusema hayo nikushukuru mkurugenzi, lakini pia nikushukuru mratibu na kamati yako ya mashindano. Mimi my hope kwamba this year tunakwenda kufanya vizuri zaidi. Lakini pia kwenye jezi naona safari hii jezi zimekuwa ni babu kubwa sana. Sawa? Quality iko juu zaidi, na hivi ndio amekuwa akifanya Kilonga mara kadhaa. Anaboresha kwenye kila eneo. Baada ya kusema hayo, asanteni sana na niwatakie mashindano mema ya makala hii ya 6 ya 2025. Asanteni sana kwa kunisikiliza.